Kutokana na uchafuzi wa hewa, huku Kenya ikichangia takriban vifo 19,000 kati ya vifo hivyo. Katika juhudi za kupunguza athari hizi, shule za upili kama ya Kakamega zilizopewa kifaa cha kupima ubora wa hewa zimeanza kuchukua nafasi muhimu katika kulinda mazingira. Mpango huu ulizinduliwa kwa ushirikiano na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP pamoja na taasisi ya mazingira ya Stockholm ama ukipenda SEI Afrika na shirika la wanariadha nchini, ukinuia kuongeza uhamasishaji na kutoa taarifa za papo kwa hapo kuhusu viwango vya uchafuzi wa hewa katika mazingira ya shule. Mwandishi wetu Violet Auma na kina cha taarifa hii.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kifaa cha kupima hewa katika shule ya upili ya Kakamega, Balozi Gertrude Angote, mwakilishi wa kudumu wa Kenya katika shirika la UNEP, alihimiza wananchi kushiriki kikamilifu katika kulinda mazingira.
We are choking of waste, and Kenyans have to be very, very forthright and front runners and champions of ensuring that we are able to sort out our waste, manage our waste better, recycle, reuse as much as possible.
Mkurugenzi wa Stockholm Environment Institute Africa, Philip Osano, amesema licha ya Kenya kupiga hatua kupitia sheria na kanuni za mazingira, uchafuzi wa hewa bado ni tishio kubwa kwa afya ya umma, hasa katika shule na maeneo ya miji ambapo watoto wako hatarini zaidi.
Every year we lose about 1 million people because of air pollution. I think in Kenya the government is taken very strong measures against air pollution. As you know, we have the Environment Management and Coordination Act. Last year the parliament passed the air quality regulations. In Africa, about 900 million people lack electricity. About 600 million women cook using firewood. And that is actually a big problem for, it causes air pollution, it causes a lot of respiratory illnesses.
Mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala, ambaye pia alihudhuria hafla hii, alitoa wito kwa shirika la NEMA kuhakikisha utekelezwaji wa sheria za kulinda vyanzo vya maji.
We have a danger, and it's a looming danger because of the eucalyptus tree. NEMA is very fast on going around and looking at buildings and putting excess on buildings. But they should also up their game because many of the places people have planted eucalyptus trees where those trees are not supposed to be.
As we commemorate this International Day of Sports for Development and Peace, I invite all of us to recommit ourselves to creating a better world through sports.
Shule nyingine zilizonufaika na mpango huu wa vifaa vya kupima hewa ni pamoja na shule ya Maseno, shule ya upili ya St Patrick's Iten na shule ya Kwanzanze, kaunti ya Machakos.
You need the best performance from our athletes, so they need the best possible condition. To have the gadget, to have the air quality monitoring device, this will help us to know the pollution levels. And if it's either the government, whether it's NEMA or whether it's the county government, they are able now to put in intervening measures to address the cause of the pollution.
Mpango huu ulizinduliwa kwa ushirikiano na shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP pamoja na taasisi ya mazingira ya Stockholm Africa na shirika la wanariadha nchini, ukinuiwa kuongeza uhamasishaji na kutoa taarifa za papo hapo kuhusu viwango vya uchafuzi wa hewa katika mazingira ya shule.
Kakamega High School, as we all know, have been champions in sport for a long time. So our intention really was to speak out and encourage people to continue to actively conserve and promote and protect the environment.
Violet Auma, TV47.